Jeshi la Polisi limelazimika kutumia nguvu hiyo baada ya wananchi wenye hasira kali kutaka kumdhuru mtu huyo ambaye jina lake halikufahamika mara moja, anayedaiwa kumteka mtoto majira ya mchana hii leo katika mtaa wa Mgendela. Katika maelezo ya jeshi hilo awali lilishindwa kuweka wazi juu ya sintofahamu hiyo na kusema kuwa mabomu yaliyopigwa yalilenga kumkamata mwizi wa bodaboda na baadaye kukiri kuwapo kwa tukio hilo na kuzua maswali kwa wananchi, huku naibu waziri huyo akisema kuwa endapo itabainika ukweli, waliodanganya watachukuliwa hatua.
Mabomu yamepigwa ili kuzuia yule mtu asiwawe, na tayari yuko kwenye usalama. Yule mwizi wa bodaboda alikamatwa na polisi na sasa hivi yuko lock up.
Tunaomba tujue ukweli. Wanahisi huyo mtu aliyokuwa anataka kuiba mtoto amemwona amekimbia, na ndio maana wabodaboda wamemfukuzia. Mimi mwenyewe ni shahidi, nimepiga simu kutoka nyumbani, wanasema ni mtoto wa jirani yetu anataka kutekwa muda huu.
Yangu ni kwamba tutaamini vipi kuwa huyu mwizi kweli ndio aliyeiba hiyo bodaboda?
Ukweli uko wapi kati ambayo mnayazungumza nyinyi na ambayo yanazungumzwa na kaimu RPC hapa Kiri? Na namwambia hapa kaimu RPC mbele yenu na kaimu OCD, si ndio, mbele yenu, kwamba katika hili jambo kama kutakuwa kuna kitu kimefanyika kinyume na sheria, kama kutakuwa kuna hoja za msingi dhidi ya wananchi kama ambavyo umezieleza, tutashughulika na nyinyi. Kwa sababu mimi nililetewa taarifa pale kama ambavyo mlizozipata nyinyi kwamba hili tukio linahusiana na utekwaji.
Awali kabla ya sintofahamu hiyo, naibu waziri alipata wasaa kuwasikiliza wananchi na kutoa msimamo wa serikali juu ya mauaji yanayotokea mkoani Njombe na kusema kuwa tayari serikali imekwisha ongeza nguvu katika jeshi hilo ndani ya mkoa wa Njombe.
Haujaongelea ni nini msimamo wa serikali utachukua. Je, utaongeza intelijensia Njombe ili kuweza kupunguza matatizo haya ya watoto kupotea na kuuawa ovyo ovyo? Tunahitaji msimamo wa serikali ambao unaweza ukatupa majibu ya moja kwa moja.
Serikali tusaidie juu ya hili. Jambo la pili ni magesi. Tunaomba yao yanafanyiwa setting. Muangalie magari haya barabarani yanayokuwa yanapita, mkipekua mpaka kwenye mabuti. Watoto wetu wanafanyiwa unyama jamani. Tazamani huyo mwanamke aliyozika watoto watatu ndani ya nyumba, anajisikiaje? Anapataje maumivu? Tunaomba mtusaidie serikali. Mungu Jehova, Mungu tazama kilio hiki.
Mimi nataka niwahakikishie vyombo vyenu vya usalama viko imara na tumeshatoa maelekezo kwa vyombo hivi vya usalama kuhakikisha changamoto hizi za mauaji ya watoto zinamalizika haraka sana.
Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.